Nani? Mbona kwa ugumu wa kunielewa? Mimi sio babako. Mimi mbegu yangu siwezi kutoa mtoto kama wewe mfupi kama kibwengo anaishi kwenye kando kando za mto. Pumbavu mkubwa wewe. Lakini wewe unaongea tu kwa mada. Unajiachia nani? Nitakula.
Totola, unanitafuta nini mimi wewe?
Nikutafute nini mimi? Mimi wewe nikutafute nini? Mwanao ndio ananitafuta mimi. Kila wakati anamdanganya danganya tu mwanangu hapa.
Alafu wewe kesi yako tukaenda kuzungumza nyumbani. Umefikaje fikaje huko?
Tena naomba naongea kwa kinywa kipana. Mara nyingi sipendi sana kuongea na wewe Msamboko. Ila kwa hili lazima nizungumze. Ongea na mwanao. Sitaki amfatefate mwanangu au asitaki aifate familia yangu.
Matotola, kwa familia gani hii? Unalala kwenye kibanda kibovu kile pale kile.
Unanitusi? Unanitukana kibanda kibovu? Mbona mvua ikinyesha haivuji? Haivuji.
Matotola, uishukuru sana serikali ya mtaa. Maana wewe kila ukiguswa tu unakimbilia kule. Kila ukiguswa tu unakimbilia kule. La sivyo ningekufanya kitu kibaya dunia ingejua hii.
Sawa. Haya ni maneno tu ya mfamaji hii. Mfamaji haishi kutapatapa.
Nasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo.
Unajisikiaje hapa? Unajisikiaje kama malumbano hoja, huyu anaongea hili na huyu anaongea hili kwa sababu yako wewe vipi? Unajua siku zote mtu mzima maneno ya kinywa chake kinanuka. Maneno yake hayanuki. Hii ndio tafsiri ya kukwambia mimi achana na yule mtoto. Unamng'ang'ania tu kama ruba vile. Unapenda sana jigijigi wewe, pumbavu mkubwa wewe. Zipu yako mbovu tu, kila wakati unavua unavaa. Ah, twende nyumbani. Change type. Unakuwa mpole lakini uko jigi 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 jigi, unapenda sana huyu. Mjinga.
Hodi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Natumai hapa ni kwa mzee Matotola.
Hasoja kosea.
Sawa. Nimemkuta mwanao Fizo.
Fizo hayupo. Kafanya nini tena?
Unataka kujua? Mwambie mwanao aachane na Mima.
Kwani wewe na Mima mkoje? Sijawahi kukuona hata siku moja huko na Mima.
Oh, nahitaji kufahamu. Mima ni mchumba wangu. Tena nilimtolea posa na nahitaji kumuoa. Narudia, akirudi mwambie aachane na Mima.
Nenda kwa hapa. Usiletee jeuri mimi. Mtoto mshenzi sana huyu. Sijui nizungumze kitu gani ili aweze kunielewa mimi. Nimemkuta kule na mtoto wa Mr. Zomboko. Eh? Mpaka anafikia tu ananitukana wewe mtoto mdogo yule. Nusu nimpige ndo babake ametokea. Sio inakuwaje lakini? Kwa nini uelewi wewe?
Hivi wewe tutakoja mara ngapi? Uelewi kwa nini?
Sababu mkubwa unaongea ushenzi urudi ndio kitu gani? Hivi labda nikuulize, eh? Unataka sisi tuongele wapi? Maana unamwona Mungu mjinga sana kutumba sisi na midomo. Kwa maana hii tukiongea mtu tusikie sisi. Hebu niambie kiungo gani tuongee ndio ujue kwamba wazazi wangu hawataki hichi kitu. Hebu niambie, hebu sema. Sema sasa.
Kama mzee sinakuelewa.
Wewe hujanielewa? Ungenielewa ungetii sisi sheria hapa. Usiache upumbavu kwako ndio wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Shut up.
Bwana mume wangu, kuna jipya.
Jipya gani tena hilo?
Kuna mgeni alikuja hapa.
Anasemaje?
Huyo mgeni ni mchumba wake Mima. Alomtolea mahari na barua. Anasema aachane kabisa na mtoto wetu.
Yule kijana sasa ameamua kuja mpaka nyumbani, si ndio? Basi haina shida.
Kwani uliwahi kuonana naye?
Ah! Yule achana nayo. Nitajua cha kufanya. Ilikuwaje achana naye. Tangulia. Baba yule anaweza kuchanganya hapo. Leo nataka uniambie kwa nini unaleta dharau? Eh? Kwa Niache. Niache nakufanya niache. Unanipigia ngumi? Unanipigia. Tuli. Una panchi.
Pana njia atuangazie mwanga Mungu, si kwa manane wake jua, mimi niwe nawe.
Nilikwambia wewe bado kijana mdogo sana. Mtaa mzima, ndani ya mtaa na nje ya mtaa, wananijua mimi ndo mzee Matotola. Kiko wapi? Mtoto.
Wanasemaga mapenzi njia yenye juu kitanzi chini moto, yani mapenzi yana tabia ya kugeuka moto kwenye pepo. Sina ubaya nawe wala tuchukiani, ila penye mapenzi mpenzi hapakosagi misukosuko, ila haijalishi maana penye nia pana njia. Atuangazie mwanga Mungu, si kwa manane wake jua, mimi niwe nawe itakuwa wazazi wako